Wa in lam yajid dararan min almushtari, hata kama huyo aliyenunua hafikwe na madhara yoyote kutoka kwa huyo. Lianna haqqa ash-shuf'ati rubita bisharika au bishirka, sawa? Kwa sababu ile haki ya shufa imefungamanishwa sio na ile madhara na ile, ni ule ushirika wenyewe, au aljiwar au na ujirani, la bidharari alfi'li, sio kwa dhara yenyewe husika. Waman lam yakun sharika au mujawir falaysa lahu tamalluk bishufa, aliyekuwa si mshirika wala sio jirani wa eneo hilo hapati hiyo haki ya shufa, hawezi akamiliki eneo lile kwa njia ya shufa. Wa inna law a'zamu ad-darar min al-mushtari, hata kama atafikwa na madhara makubwa. Wa milkiyatu al-mabi'i tantaqilu ila al-mushtari. Jengine, mfano mwingine, umiliki wa jambo lililouzwa, iwe ni nyumba, iwe ni gari, iwe chochote kilichouzwa, umiliki wake tantaqilu ila al-mushtari, baada ya kuuza tu unahama unakwenda kwa nani? Al-mushtari, aliyenunua. Wa milkiyatu thamani ila al-ba'i, na milki ya ile thamani inakwenda kwa nani? Al-bai', muuzaji. Sawa? Yani ikiwa hii ni kamera, tushakubaliana bwana, nimeipenda, naona ina rekodi nzuri, niuzie. Sawa? Umeniuzia bwana kiasi gani? Kiasi fulani bwana, umeridhika? Nimeridhika bwana, pesa hizi hapa. Nikitoa zile pesa, kwa hiyo thamani ya, sawa, ya ile mauzo, ile biashara yenyewe, na almabii ndio hicho kitu kinachouzwa. Sawa? Umiliki wake wa kumiliki huyo baada ya kupokea alijabu alqabul na alqabd, kumpa pesa akapokea. Sawa? Kwa hiyo moja kwa moja ile miliki inakuja kwangu mie sasa ninakuwa na amri, na yeye zile pesa alizozipokea yeye sasa ndo anakuwa na amri nazo. Anaweza tukatangaza sadaka msikitini, akaamua pesa zile zile atoe shilingi 10,000 ngapi, akatoa sadaka. Siwezi mimi nikamwambia mbona unatoa hizo pesa wala. Sawa, ni zake, si za mie tena. Sawa? Na nitakapokunja kunja hii kamera nikaitia mkobani mwangu, nikaichukua nyumbani, mbona unaichukua, niachie nayo nyumbani? Ambia hii yangu. Sisi tumefahamiana. Kwa hiyo milkiyatul mabi na milkiyatu thaman, vitu hivi vinahama kutoka kwa muuzaji kwenda kwa mnunuzi na kwa mnunuzi kwenda kwa muuzaji. Mata ma wujidat al-illa wa hiya al-ijab wal qabul, wakati wote kisha kupatikana al-ijab wal qabul. Umeniuzia bwana, nimekuuzia bwana, au nimekuuzia, nimekubali. Wa in lam tujad al-haja inda at-tarafain, hata kama mmoja wao kwa wakati ule alikuwa hana shida ya kile kitu, sawa. Naweza nikanunua alafu nikamwambia basi wewe bakia nayo, wewe utakuwa unatumia kwa shughuli zako, na siku ambazo tuna darasa zetu hapo utakuwa unakuja, sawa. Na ukitumia kwa shughuli zako, shughuli yote utakayofanya ya kibiashara itakuwa percent 50% itakuwa ni yangu mimi. Sisi tumefahamiana. Wala yantaqid ma qulnahu bidhihabi ba'd al-fuqaha ila adam wuqu' talaq al-mukrah au bai'i, wala hayavunjiki ma qulnahu, tuliyoyasema, bidhihabi ba'd al-fuqaha ila adami wuqu'i talaq al-mukrah au bai'i. Baadhi ya wanazuoni wa fiqh wamesema talaka ya mtu aliyelazimishwa au biashara yake haipiti hiyo talaka, haipiti, la yaqau talaq, sawa, na la yaqau al-bay', biashara pia haitimii, sawa. Kwa hiyo anasema kauli hii ya wanazuoni haivunji hichi tulichokisema, lianna al-illa i'tabarat manatan lilhukmi bi'tibari madannat lilhikma. Kwa nini? Kwa sababu illa kisheria ndiyo imezingatiwa maning'inizo ya hukumu. Ikipatikana illa inapatikana hukumu.
Tumefahamiana? Kwa hiyo akilazimishwa mtu, sawa, akauza kwa nguvu au akauzishwa kwa nguvu, auze kwa nguvu, maana yake hapa si pana ijabu na kabuli, sawa? Nimekuuzia bwana, na yule akasema nimekubali, sawa. Wanazuoni wakasema haipiti biashara hiyo, na hata ikiwa ameacha mtu basi huyo mke haachiki, ijapokuwa mtu katamka yale maneno ya talaka, ambayo ndiyo hivi vitu vilivyofanyika ndiyo vitu vinavyoitwa illa, vilitakiwa ikiwepo illa na ile hukumu ifanye nini iwepo. Lakini kwenye hali kama hizi inakuwa illa inaonekana, lakini hukumu haipatikani kisheria, sawa. فإذا قام الدليل القاطع على انتفاء هذه المظنة عن العلة زالت العلة عنها. Ikisimama dalili iliyokuwa haina chembe ya shaka ya kusema kuwa ala intifai hadhihi almadhanna anil illa, hili jambo linalodhaniwa kwenye hii illa halipo tena, zalat alillatu anha, sawa. Kwa hiyo illa itakuwa imeondoka, imeondokana na jambo hilo, sawa. Zalat alillatu anha, hiyo illa itakuwa haina tena hicho kitu. Walikrah fi nadhari baadhi alfuqaha dalilun qati' ala intifai hadha almaana an alilla fala tu'tabar illa fala yujad alhukm, sawa. Na neno ikrah, huku kuteza nguvu, katika mtizamo baadhi ya wanazuoni ni dalili ya mkato kabisa ya kuonesha kuwa ile illa haipo, sawa. Kwa maana hiyo fala yujadu alhukm, ndio maana wanatoa fatwa kusema hukumu haipo. Wa baada an bayyana maana al-illa, baada ya kuwa tayari tushachambua na kueleza nini maana illa, wal farqu baina wa baina al-hikma, na tofauti baina illa na hikma, nubayin shurutaha fima yali. Sasa tunabainisha sharti zake. Awalan, an takuna al-illa wasfan dhahira, iwe hii illa ni wasfu uliokuwa dhahir, ni jambo sifa maalum ambayo iko wazi. Wa maana dhuhuri, tunaposema iko wazi, annahu yumkinu tahaquq min wujudi fil asli wa fil far'i, tunaweza tukasema hapa kwenye asli ipo na hapa kwenye far'i ipo. Anaturejesha sana sasa tena kwenye nini? Kwenye qiyas, tunarejea huko kwa sababu haya maneno yote yanarudi kwenye qiyas. Hizi ni sharti za zile arkan za qiyas, sawa? Al-aslu, al-far'u, al-illa, hukmu al-asl, sawa? Kwa hiyo anaturejesha kule kule, usije ukasahau ukasema labda tuko pale pengine. Tunaposema kuwa iko wazi, maana yake tukiitizama kwenye asli tunaiona, na tukiitizama kwenye fari tukiipekua nayo tunafanya nini? Tunaiona. Lianna al-illa hiya alamatu al-hukm wa ma'rifatun lahu, kwa sababu illa ni alama ya ile hukumu na ndiyo njia ya kujua hukumu yenyewe ipo haipo. Ai biwujudiha fil far'i yakunu hukmuhu hukmu al-asl, kuiona ile illa ipo kwenye far'i, kwenye tawi, maana yake ile hukumu ya far'i inakuwa ndiyo hukumu sawa sawa na hukumu ya asl. Fa idha kanat illa khafiya, ikiwa illa ni jambo ambalo limejificha, la tudrak bil hawas, hatuwezi kulidiriki kwa hisia, hatuwezi kuliona sawa, au kulinusa au kulizingatia. La yumkin an tadulla ala alhukm, haiwezekani sasa hapo ikatujulisha uwepo wa hukumu. Fala budda idhan an takuna alilla dhahira ghair khafiya, kwa maana hiyo lazima illa iwe iko wazi, haijajificha. Kal iskari fil khamr, kama mfano illa ya kulewesha kwenye ulevi.
Fa inna illata tahrimiha, fa innahu illatu tahrimiha, hiyo ni illa ya kuharamishwa hicho kinywaji. Huwa wasfun, kwa hiyo aliskar wasfun yumkin atahaqquq min wujudi fi lkhamr, ni sifa ambayo tunaweza tukasema kwayo kuwa bwana imo ndani ya kinywaji hichi. Kama yumkin tahaquq min wujudi fi kulli nabidhin muskir, au kwenye kinywaji chochote chengine, mvinyo wowote mwingine mwenye kulewesha. Walihadha idha kanat illa wasfan khafiyan, ikiwa illa ni jambo ambalo limejificha, akama shari'u maqama amran dhahiran, sheria inaachana na illa hiyo, inatafuta kitu chengine kilichokuwa dhahiran, kiko wazi. Huwa madhannatuhu, ambacho hicho ndiyo inatarajiwa kikiwepo hicho kinakuwepo hicho, sawa. Wayadullu alayhi, na inajulisha uwepo wake. Kataradhi fi lmuawadhat, kama mfano maridhiano. Ya ayuha alladhina amanu la taakulu amwalakum bainakum bilbatili illa an takuna tijaratan an taradhin minkum. Sawa, maridhiano. Aya ya 29, ya ayuha alladhina amanu la taakulu amwalakum bainakum bilbatil illa an takuna tijaratan an taradhin minkum, msile mali zenu mkaliana mkadhulumiana kwa njia ya batil, ila iwe ni biashara ambayo imefanya nini, mmeridhiana, na mtu aliyetezwa nguvu hapana ridhaa hapo, sawa. Illa an takuna tijaratan an taradhin minkum, kataradhi fi lmuawadhat wa huwa asas naqli lmilkia. Huyu ndio jambo la msingi la kugurisha, kuhamisha umiliki. Wa illatu amrun khafi yataallaqu bilqalb, illa yake ni jambo limejificha linafungamana na moyo, wa kharajati nafsi, na mapito ya ndani ya nafsi ya mwanadamu. Wala sabila ila idraki, hivi vitu hatuwezi kuvijua. Fala yasluh an yakuna huwa illa lihadha qama shari maqamahu amran dhahiran wa huwa sighatu al-aqd. Hii biashara hii, kuridhika, karidhika, hajaridhika, hivi ni vitu vimejificha sana, sawa. Wakati mwingine inawezekana mtu anauza tu, sawa, pengine umuhali, huyu bwana kishamng'ang'ania, kama sitomuuzia hapa bwana, itakuwa hali jamaa atasema huyu, itakuwa ndo hadithi ya mwaka hiyo, atakuwa na kila akifurukuta na hadithi hiyo. Bwana baskeli umeiuza bwana Morogoro, kutoa mbali bwana, kwa sababu ya tofauti ya shilingi 5,000 tu. Wewe mtu gani wewe? Wewe hata hujui uthamini udugu uthamini maneno na bwana. Sawa. Kwa hiyo sheria masuala ya kuridhika haya ikaweka pembeni kidogo, ikaweka sighatul aqd, al-ijabu wal qabul. Kwa hiyo maneno ya nje yakawekwa ndio kipimo cha kuwa wewe umeridhika. Yaani yakipatikana haya maneno ni madhanna ya ile ataradhi. Sawa eh? Mtu akisema kamuuzia mtu maanake ndo karidhika huyo. Sawa eh? Alikuwa na fursa ya kuwa hataki kumuuzia, asingesema nimekuuzia. Sio, tumefahamiana? Na ni kweli. Sasa suala linakuja, wakati mwingine inawezekana ikawa hicho kinachotarajiwa ikawa hakipo, ndio kama mazingira kama haya. Bwana, kwa kweli mimi namuuzia wa muhali, lakini sitaki kumuuzia. Na mtu anakaa pembeni anazungumza baadaye, mimi nimempa tu, lakini kweli nilikuwa sitaki kumuuzia, sikuridhika kwa kweli, lakini nimeona bwana, bora nusu shamba. Kwa hiyo unakuta ile ataradhi haipo, sawa, lakini ijabu alqabul ipo. Watu walikuwa mashahidi na yeye katia sahihi na hapa katia sahihi. Kwa hiyo biashara yake sababu imepita.
Ndio maana kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyotaja neno illa an tibi nafsin minhu, haihalaliki mali ya mmoja wenu kuchukua kwa mwenziwe illa an tibi nafsin. Kwa hiyo wengine wanakuwa wanazingatia zaidi hichi, anaweza kukuuliza mara tatu, bwana, usifanye kitu muhali, kama hukuridhika bora tuache. Akimuhisi kuwa anaweka muhali mbele, simenifahamu bwana, kama nini basi, kuna tatizo bwana, bora basi. Sasa yeye ndio sasa anakushikilia kuonesha kuwa ameridhika. Ile tibi nafsi, nafsi yake imefurahia au imeridhika. La yahillu malu mri'in muslimin illa an tibi nafsin minhu, au kama qala alayhi salatu wassalam. Wakadhalika alqatlu al'amd al'udwan huwa illatu alqisas. Vile vile illa ya kufanyika kisasi ni ule uuaji wa maksudi wa kiuadui. Walakin al-amadiyya amrun nafsi la ya'rifu illa man qama fihi, au al-amdiyya, ule umakusudi ule wa kufanya mtu maksudi ni jambo limejificha, hawezi kulijua ila muhusika wake. Sawa. Faqama shari'u maqamahu amran dhahiran, sheria ikaweka kitu kingine kilichokuwa wazi. Sawa. Yaktarinu bihi wa yadullu alayhi wa huwa al-ala, iliyofungamana nayo inayojulisha, allati yastamilu al-qatil, allati min shani al-qatl, ambayo katika shani yake ni kuua. Nini maana maneno haya? Kule kusema mtu fulani kaua kwa maksudi, tutajuaje kuwa huyu kaua kwa maksudi? Sio umefahamu? Anaweza mtu akaua kwa maksudi akatumia akili tu, sawa, asitumie ala, asitumie chochote, na baadaye akajidhihirisha kama kwamba yeye hakuua, sawa. Na mwingine inawezekana akafanya kitendo, kile kitendo kikaonekana kwa nje yake, huyu kaua maksudi. Sio tufahamiane? Yaani mfano mtu kakamata panga na mwenziwe yuko pembeni, sawa, alikuwa anakata kitu, lakini yule mwenziwe yuko pembeni yake karibu sana. Kwa bahati mbaya, sawa, lile panga ndio likampiga kwenye, yani wakati yule mtu anakatakata akageuka kama anacheza hivi, anapiga hivi nyuma, kumbe kuna mwenzio kainamisha kichwa, ikaonekana bwana akapigwa kwa panga, na lile panga akamata yule, na kuna mtu pembeni pale kamuona akachukua panga na sio tumefahamiana. Hapa ala imepatikana ya kuua, sawa, lakini alikusudia na hakukusudia, hakukuwa na magonjwa wala chochote, lakini bahati mbaya panga liko mkononi halikumtoka na kupiga yule mtu, aliinamisha kichwa kama alioambiwa asiinamisha kichwa ngupige. Na haya yanatokea kwa mtu binafsi, anakata mtu kitu au mtu au chochote kile, panga likampiga kwenye mguu wake mwenyewe likamdhuru madhara makubwa sana. Sinatokea hayo. Sasa kutumia ala ndio kilichowekwa hasa kisheria, huwa al-ala allati yastamilu al-qatil allati min shani al-qatl, huwa alitumia ala ambayo kwayo kikawaida inaua, kasaifu walmusaddas walbundukia, kama alitumia upanga, bastola au bunduki. Wakadhalika husulu nutfati zawji fi rahimi zawjatihi, kupatikana tone la mume katika fuko la uzazi la mkewe, bimulamasatihi laha, kwa kule kumwingilia kwake huyo mkewe, huwa illa thubutu nasab, Hii ni illa ya kuthibiti nasaba. Walakin hadha al-amru shay'un khafi, lakini ni jambo limejificha, la sabila liitilai alayhi wa taakkudi minhu. Hivyo tutajuaje kuwa huyu mtoto aliyezaliwa ni kweli huyu mume alikutana na huyu mkewe? Tunaweza kuthibitisha hilo? Sijui umefahamu swala? Hichi ni kitu kimejificha, kwa sababu hakuna mtu ambaye aliyekuwa anahudhuria tendo hilo zaidi ya wahusika wenyewe. Sio tumefahamiana? Faqama shari'u maqama, sheria ikaweka kitu chengine sehemu yake, amran dhahiran, jambo liko wazi, yadullu alayhi, linajulisha kuwa hawa ndiyo huyu mtoto wao, wa huwa aqdu zawaji sahih, kuwa ili tuthibitishe nasaba ya mtu kwa mwanawe au mtoto kwa babake na mamake, nasaba itathibiti kwa njia ya ndoa ya kisheria. Wakishakuoana tunasema hii nasaba tayari. Au hadha al-aqd ma imkani ad-dukhul au ma'a ad-dukhul fi'lan, au hii aqdi ya hii ndoa sambamba na uwezekano wa kuingilia au kuto kuwezekana kuingilia, au pamoja na kuingilia kwenyewe, ala ikhtilaf baina al-fuqaha. Maanake sawa nasaba inaweza ikatumia, lakini tuseme mfano mtu kaoa kwa njia ya wakala, bwana niolee, yuko Marekani, yuko Arabuni, yuko popote pale, sawa. Na toka alipomtuma ndugu yake au rafiki yake au nani afunge ile ndoa, ikafungwa hiyo ndoa, yeye hajaja hapa. Sasa uwezekano wa kuwa alikutana ulikuwepo naye hakuingia nchini, na haupo, sawa. Kwa hiyo kwa mazingira hayo nasaba itathibiti? Haiwezi kuthibiti, sawa. Huyu mtu baada ya kuoa kakaa kule pengine labda miezi 6, 7, 8, lakini alipokuja hapa mwezi wa 8, mwezi wa kwanza, wa pili, mtoto kazaliwa. Tuseme mbali sijui tumefahamiana? Hapana saba sasa, kwa sababu wanazuoni walizingatia uwezekano wa kukutana hapa. Hii ili tufahamu kuwa sheria imeweka ile ndoa ndiyo sababu ya nasaba, lakini wanazuoni wakasema pamoja na uwezekano wa kuingilia, sawa. Kwa hiyo kama mfano mtu kaoa lakini hakukabidhiwa mkewe, uwezekano wa kusema huyu ni mwanawe kwa sababu ya kuwa pengine hakukabidhiwa, yuko nje ya nchi, sawa, na mfano wake. Na kwa hiyo hiyo ndio sifa ya mwanzo, sharti ya mwanzo ya upande wa illa, iwe ile illa wasfan dhahiran, ni sifa iliyokuwa iko wazi, sawa. Anakwenda kwenye sifa ya pili, sharti ya pili, antakuna wasfan mundabitan. Hiyo tutakuja kuisoma siku nyingine inshallah. Imefahamika hapo? Kama mtu ana swala uulize.
Kuja hapa katika mashaka wanayopata wale wenye kusafiri na kuhusiana na
Na kuhusiana na funga nao,
funga. Wengine wanaweza wakawa wanasafiri, na kama ilivyozungumzwa katika Qur'an kwamba mwenye kusafiri anaweza akala akanywa na akaja akalipa. Lakini je, safari hii haina kima masafa, bimaana kutoka masafa fulani mpaka kwenda masafa fulani ndio uweze kuweza kula, au safari aina yoyote?
Wanazuoni wamesema safari ile ambayo kisheria inaitwa safari, na wamekhtalifiana hizo farsakh kama tulivyosoma jana, sawa. Jana tulieleza watu wanatofautiana.
Kuwa ni safari gani ambayo inayohalalisha. Wamekhtalifiana na wana kauli nyingi tu kwenye fiqh, sawa. Wengine wamesema farsakh 10 na kadhaa, wakarejea kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya ile kasru, kwa sababu inafanana sana na kasru sala, sawa. Sasa wengine wamechukulia dhahiri yake ni safari, inayoitwa hii safari ambayo urfa anasema huyu mtu kasafiri. Kwa hapa Zanzibar sisi hatusemi mtu kasafiri kwa katoka hapa kenda shamba, ijapokuwa mimi niko safarini na safari ya shamba, sawa, tunasema na safari ya shamba, lakini hatusemi huyu mtu kasafiri. Yaani wetu si hapa tukisema mtu kasafiri maana katoka nje ya eneo husika. Na wamekhtalifiana wachambuzi, na hapa tunasoma usul fiqh, hatusomi fiqh. Inabidi tukitaka machambuzi haya turejee kwenye fiqh, au pengine tutakapokuja kwenye tafsiri ya ayati al-ahkam tutazikuta hizo inshallah, kwa sababu tutakuja kwenye ayati al-ahkam zinazohusu masala ya safari, sawa. Ahkam hasa zinazohusu masafari, masala yote mazima ya safari.
Na mimi kidogo nilipata mashaka kuhusiana na masuala ya safari.
Naam.
Nisafiri hapa kwenda Dar es Salaam, hatimaye ikafika time za kuswali, nikamkuta mfanyakazi wa mule melini, akanambia mimi naswali safari, naye ni mfanyakazi sasa wa kutoka hapa kwenda Dar es Salaam kina akirudi.
Naam. Naam.
Niliweza kuingia akilini meli kidogo linitangaza sana, sikuweza sikuzungumza naye chochote, nilimwambia haya, wewe swali safari, mimi nitakamilisha. Lakini kwa vile ni mfanya kazi mule, mimi limenishangaza sana
Kwa hiyo kama msafiri ndio msafiri siku zote, au unakusudia nini?
kwamba ndo kazini mwake mule kazini mwake kutoka anakuja hapa asubuhi anakwenda kule saa 9 napita hapa.
Uko vipi hapo?
Nisaidia kwamba yeye itaweza kumpasa hivyo,
Zaidi ya safari
anaingia katika kwamba naye yuko katika safari.
sawia.
Mtu akiwa siku zote ndio yuko safarini, kwa hiyo hukumu ya safari atakuwa nayo tu, hata kama ni siku zote. Ikishakuwa ile safari ni safari shar'an, sawa.
Sawa,
Yaani mfano tukisema, tukichukua ile kauli inayosema masafa ni kilomita mfano 83 mfano wake, sawa. Sasa tuseme mtu ndo yeye anaendesha gari, anasafirisha abiria kwa kilomita hizo, utasema ni halali kwa wale, yeye haihalaliki kwa sababu ni kazi yake kila siku. Sio mmenipata? Sasa hapa labda itakuja suala ya kuwa ikiwa mtu ndo kazi yake hii, kuna wengine kazi zao ni madereva wa treni, anasafiri nchi nzima au kutoka nchi nyingine kabisa, sawa, na anaambiwa yeye anayo ruhusa ya kufanya nini, ya kula katika mwezi wa Ramadhani, lakini kazi yake ndiyo ile.
hajalipa lini?
Na
Hajalipa.
anakuja kulipa nini? Na yeye ndo kazi yake ndio ile, hana mapumziko. Unakuta baadhi ya mashirika mengine hawana mapumziko, sawa, au pengine posho zao ni kubwa, kwa hiyo anafanya kazi, au hawana mapumziko. Kuna watu wengine hawana mapumziko, hawana hata mapumziko, au anapewa mapumziko, lakini mapumziko yenyewe kaanza kuumwa, kafanya hivi, hakuwahi kuumwa, hakuwahi kulipa, na tayari kisharudi kazini. Lakini kwa kutambua kuwa neno safar ni illa ambayo ndio palitaraji sheria imeweka safari baada ya kuweka mashaka na dafi darar na mfano wake, sawa, usumbufu na wengineo. Sasa ikiwa mtu, kuna watu wengine wanaruka na ndege, ndio kazi yake siku zote, anapaa na ndege kila mahali, sawa. Sasa je, kwenye mazingira haya afanye nini? Itakuwa hukumu yake hukumu moja na huyu. Sasa hapa tutarudi kwenye Ile asili yenyewe. Ikiwa ile kazi ni kazi ambayo yeye anaimudu, basi ni aula kwake kufunga. Sawa? Ni aula kwake kufunga. Sijui wallahi wanazuoni wanasemaje zaidi kwa mtu ambaye ana ndio kazi yake, ndio mihna yake ya kudumu. Inshallah acha tuirejee tizame akwali za wanazuoni, lakini uhalali wa kufunga wa kula anakuwa anao. Bila shaka ikiwa ni mtu madamu yeye ni Muislamu alitakiwa apange baadhi ya taratibu, lakini sasa suala linakuja, ili shirika la ndege la nchi yote ya Kiislamu Muislamu, sasa inabidi wasisafiri kwenye Ramadhani, sijui umefahamu? Ndio wana ndege zao, Waimireti wana ndege zinakwenda kila pahali, zinazunguka tu dunia nzima, kila mji wao wanafika. Pengine hao wafanyakazi wao waliokuwa nao haiwezekani wewe usiruke na wewe utaruka bila shaka, na pengine yote hiyo nafasi ya kukaa majumbani haipo, siku moja moja kwenye wiki mara moja, wiki mbili mara moja, yeye anaruka. Kwa hiyo kwa kuwa ile ila ipo ya hukumu, hukumu itakuwepo kwa mujibu wa maelezo, lakini mazingira kama haya huyu mtu afanye nini?
Afunge.
Kwa kujiondoshea jukumu afunge.
Afunge.
Kinyume cha hivyo atakuja kuishi maisha yake yote toka amekuwa baligh, amesomea hiyo kazi mpaka amefaa, mpaka amefanya kazi mpaka kazeeka, yeye hafungi, miaka inakatika. Kwa mtihani sasa mwingine mpya atakuja kulipa tu. Sawa? Na kazi zozote mtu akizizoea baadaye inakuwa ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo sheria imeweka malengo yake na imeweka ila, wamesema hikma na wameweka na ila kidogo. Sawa? Kwa hiyo ikiwa mimi kwa mimi hakuna tatizo, ni mzoefu wa magari kwenda nayo, wala msimu na kichwa wala kizunguzungu, kwa sababu ni mzoefu wa hivi vitu. Kwa hiyo basi afunge tu, na inawezekana watu wanafunga.
Kulazimishwa talaka. Sasa yule mwanamke alioachwa kwa talaka ya nguvu, kaolewa na mtu mwingine,
Ndio hajaolewa huyo, bado mke wa mtu. Ikiwa talaka ya nguvu haipiti, maana yake ndio hajaachika huyo. Kwa hiyo ukisema katokezea mtu kamuoa, hapana ndoa.
itakuwa lazima.
Si ndio maana hapana ndoa? Hapana ndoa maana yake nini? Hapo ndo hapana ndoa. Hivyo atoke mtu mke wa mtu aende akamuoe, pana ndoa? Yaani huyu mtu kalazimishwa, watu wanatumia maguvu. Sisi mara nyingi tunaona kama michezo, kipindi hicho cha zamani tunaona kama michezo kwa mtu analazimishwa, ima anarubuniwa kwa pesa amwache mkewe, au inafika pahali hataki, kwa hiyo anateswa, anatafutiwa kesi, anabambikiwa kesi, na pia hajakubali, basi mwisho anapigwa, analazimishwa kwa nguvu. Sasa akimwacha kwa nguvu itakuwa kaachika, hajaachika madamu hajakusudia kumwacha, kwa mujibu wa kauli ya wanazuoni. Kwa hiyo madamu hajaachika, inabidi ni mkewe huyo, yuko kwenye isma yake, na mke wa mtu haolewi. Anayeolewa ni mwanamke ambaye hayuko kwenye isma. Umenifahamu? Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Samahani, leo ni kuna mtu alikuja kuniambia asubuhi ili suala walouliza watu kusema wallahu wa rasuluhu a'lam, akanambia bwana, hao watu wanasema haifai kusema hivyo kwa sababu neno a'lam maana yake ni kitendo cha sasa hivi kuwa anajua. Sawa? Unaposema Allahu a'lam, maana yake hii a'lamu ni kitendo, alima ya'lamu a'lamu. Sawa? Hii kwa kweli kama kuna mtu kasema hivyo na yeye ni shekhe, ni mtu ana ilmu, kwa kweli kakosea sana.
Nakosea sana ile swala kuuliza mtu ni haramu, kwa sababu neno a'lamu ni kitendo, lakini cha mtu msemaji. Sawa? Unaposema aktubu, aqra'u, mie naandika, nasoma, akulu, nakula, mie. Sasa ikiwa ingelikuwa hicho ni kitendo, ingekuwa Allahu vipi? Ya'lamu. Kama ni kitendo, ana akulu wa anta taakulu wa huwa yaakulu. Sio, tumefahamiana? Sasa hii Allahu a'lamu, hii ni a'lam, maanake Mwenyezi Mungu ni mjuzi, sio sasa hivi anajua. Sigha tafdhil. Sawa? Allahu a'lam haithu yaj'alu risalata. Sawa? Hii a'lamu ni ya sigha tafdhil. Wanaposema lallahu arhamu biibadihi, sawa. Kwa hiyo yeye ni mrehemevu zaidi kwa waja wake, min kadha. Sio tumefahamiana? Na nimejaribu kuirejea kuitizama zaidi, nimekuta hata akina Ibn Uthaymeen na wengineo mashekhe wamesema hivi hivyo. Kuna umuri sharia kama tulivyoeleza, kuna mambo ya sharia tataallaqu bid-din, yamefungamana na dini moja kwa moja, masaili za kisheria za kidini. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna fatwa yoyote ya kidini utakaomuuliza akashindwa kupata jawabu. Sawa? Na ile hadithi iliyokuwa jana ni hadithi sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswalisha sala ya alfajiri na alipomaliza akawahutubia Waislamu, akapanda mimbari mpaka dhuhuri. Jiulize masaa mangapi kasimama. Na baada ya dhuhuri akashuka akawaswalisha. Baada ya hapo akasimama tena mpaka alasiri, na alasiri, baada ya sala alasiri akasimama tena mpaka magharibi. Anawahadithia mambo mengi sana ya historia ya nyuma huko, historia ya mambo ya mbele yatakayotokea, mambo mengi sana. Sijaipatia uchambuzi tu, lakini hadithi imekuja hivi imeelezea hilo tukio. Sawa? Kwa hiyo na dini imesema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Kwa hiyo dini imekamilika, sheria na ahkamu za kidini zote. Na suala dogo tu mtu anaweza akaulizwa, hivi sasa hivi pakitokea jambo, majmaa ya wanazuoni, mkutano mkuu wa wanazuoni wakikaa, wanaweza wakatoa fatwa ya jambo hilo husika kidini. Hebu tusaidieni mashehe, suala hili linafaa? Wanaweza wakasema wakatoa fatwa. Naam, wanazuoni wanaweza wakakaa wakatafuta wakachambua vitabu alafu wakatoa jawabu fatwa, au hawawezi? Wanaweza. Hasa wanazuoni wanajua zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijui mmenifahamu, lakini hawamjaipata hoja. Maanake ikiwa mwanachuoni aliyekuwa mbobezi kwenye masala ya dini, anajua tafsiri ya Qurani, kasoma sana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sasa hivi anaweza akauliza, akahangaika, akafanya hivi, wanaweza kukutana wanazuoni wa nchi tofauti, wakaulizwa swala fulani, hili linafaa halifai? Kama swala hilo unalouliza hapo sasa, bwana, huyu mtu kisheria vipi? Mtu kazi yake ndiyo hii, kazi yake kusafirisha watu. Kwa hiyo yeye siku zote ni msafiri tu yeye, lakini si msafiri kwa maana ya kuwa yeye ni msafiri wa kuhama sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, anaenda na shughuli zake huko. Yeye msafiri kwa maana ya kuwa yeye ni msafirishaji wa watu, iwe ni kwa meli, iwe ni kwa treni, iwe kwa gari, hiyo ndo kazi yake. Miaka yote, siku zote kazi yake, akiamka kazi yake ni akipumzika kwenye wiki labda siku moja tu, sio umenifahamu? Au wakati mwingine yeye apumzika mchana tu, ana mwenzio anasafiri pamoja, anapishana basi, lakini hana mapumziko zaidi ya hapo. Sasa miaka yote atakuwa yeye yuko hivyo, hafungi Ramadhani. Sheria itamruhusu kuwa awe hafungi?
Je, afanye nini? Atoe fidia au analazimika kutafuta mbinu za kumsaidia kuweza kulipa, na atalazimika kufanya hivyo au halazimiki? Ili si swala la kisheria. Umenifahamu? Tukiwauliza wanazuoni wanaweza kutupatia jawabu, hawezi kutupatia jawabu? Wanaweza, watahangaika huko, watatazama huku kauli za wanazuoni wa zamani, watafungua kitabu hichi, kitabu hichi, watafungua safa, watafungua mambo mengi sana, kauli za Shafii ya nani ya nani, watahangaika we, mwisho atatuambia kwa inawezekana au haiwezekani, au fatwa yake iko hivyo, watatuambia mwisho. Sio tumefahamiana? Sasa je, akiwepo Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye atakuwa hajui jambo lolote linalohusu dini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua. Mimi hicho ndo ninachoamini, na wanazuoni wamesema jambo lolote linalohusu dini moja kwa moja, hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua. Ukitaka fatwa ya jambo lolote kwa upande wa dini utapewa fatwa, lakini ukiuliza mambo yako wewe binafsi, hayo utakuwa unajua wewe, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui. Umenifahamu? Kwa hiyo ukitoka dukani ushanunua suruali ukafika hapa, hii suruali sijui itamfaa mwanangu. Allah wa rasulu alam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui kipimo cha mwanao, hamjui hata mwanao. Atajua kipimo cha mwanao, kwa hiyo suruali au shati hiyo itamfaa haifai. Sawa? Isipokuwa Allahu alam. Hii suruali nimechukua, lakini Allahu alam kwa itamfaa yule mtoto haitomfaa. Hiyo kweli sahihi. Sisi tumefahamiana. Kwa hiyo jawabu ni hilo. Kwa hiyo nimekumbuka tu kuna mtu alikuja kuniambia kuwa watu wanajenga hoja ya neno a'lam kuwa ni kitendo, si kitendo. Hii ni sigha tafdhil. Allahu a'lam. Mwenyezi Mungu ndo mjuzi zaidi, lakini mimi ninavyoiona ni sigha tafdhil. Sisi tumefahamiana. Hivyo sasa hivi mfano ukamuulize masala ya nahwu, sawa, kwa watu waliokuwa mabingwa au unaoambiwa kwenye historia kina Sibawaihi na wengineo, hivyo kuna masala ya nahwu wasioijua, si rahisi. Au Imamu Ibn Malik ana Alfiyat, katunga beti zaidi ya 1000, anaeleza mambo ya lugha ya Kiarabu, mambo ya nahwu na machambuzi yake na sarufi yake na hivi vitu vyote, sawa. Na ndio rejea za wanazuoni wakivutana huko, ili neno hili hii irabu yake ikoje, turejee wapi? Wanarejea huko Alfia ibn Malik, sijui nani sijui nani, wanazuoni hao, kila mmoja na fani yake.